Just figured.
You figured what? You step into my turf, disobey my rules, drop and give me 20.
20 what?
Push-ups! Make it 40 on the ground now! Yes, sir!
Yes, sir!
Do it!
Okay!
Movie yetu inaanza na kijana ambaye anaitwa Jayden. Dogo janja mmoja ambaye amelelewa katika malezi mabovu sana, malezi yasiyo na faida hata kidogo. Jayden ni aina ya mtoto ambaye ukimwambia nenda kalale, yeye anakujibu vibaya na kukuonyesha jeuri. Ni dogo mvivu kupita maelezo, mjuaji sana, na kila saa yupo busy na simu akicheza video games. Mrs. Miller amechoka na tabia dogo kiasi kwamba anaamua kufikia hatua ya kuamua kumfundisha maisha Jayden. Jayden ni mdogo ambaye anaishi maisha ya kipuuzi mno. Ni hapa ndipo bi mkubwa akaona kuna hatari ya mtoto wake wa kiume kuwa kijana wa ovyo. Ndipo likaja wazo la kumpeleka shule za kijeshi, ama Wakinyakyusa wanaita military academy. Yaani unapelekwa kwa lazima kusoma shule za Makongo ujitegemee. Wewe, mbona akili hapo lazima zirejee kwa mwendo wa 5G. Na kama ambavyo unajua kwamba elimu ya usoja sio elimu lele mama wala sio elimu ya kubembelezana. Jayden anaposikia habari ya hivi karibuni kwamba atapelekwa katika shule za wasoja, akaishia kucheka mwenyewe. Na kwa sababu utoto mwingi umemjaa kichwani, basi fikra zake anadhani ni utani na masiara ya bi mkubwa. Da maskini hajui kama safari ya kwenda kupiga kwata inaanza kesho yake asubuhi. He, wewe, hii ni hatari. Safari ya paradiso huanzia kuzimu bwana. He. Dogo anachukuliwa siku inayofuata na safari inaanza taratibu, huku dogo akifikiria kuwa ni futui ya wazazi wake, lakini kidogo tu anakutana na geti moja kubwa. Jayden anaposhuka tu kwenye gari anakutana uso kwa uso na Sergeant Stone. Huyu hapa kamanda hajawahi kutabasamu katika maisha yake yote. Uso wake ni mgumu kama vile waga na kunywaga ndimu badala ya maji. Dogo anapoingia shuleni nadhani bado anaweza kufanya ujinga wake kama kawaida. Jayden anajaribu kupiga stori za ujinga, anasema huyo mzee vipi? Password ya wifi iko wapi? Na Sergeant Stone akamkaribia usoni na kupiga mayowe ya hatari. Simu hapa zitakiwi. Kinachotakiwa hapa ni jasho na damu pekee. Nenda chini nipatie push-up 500 faster. Hapa Jayden anaingia baridi na kupata hofu kwamba hii hapa sio shule ya kawaida. Maisha ndani ya shule hii ya kijeshi sio maisha ya kawaida. Ni maisha yanayofundisha watoto ukakamavu pamoja na nidhamu, vitu ambavyo ni vya msingi sana katika ukuaji wao. Huko ndani Jayden anakutana na wenzake ambao mwanzoni walikuwa watundu na wakorofi, ila kwa sasa wametulia kama maji ya mtungini. Huyo hapa Sergeant Stone ni mwalimu anayejua kuwanyosha watoto watundu haswa. Anajua saikolojia ya kila mtoto ambaye ameletwa ndani ya hapa shule. Ndani ya shule hii ratiba ni sawa tu na ile ambayo inafuatwa na wanajeshi. Ni ratiba fulani hivi ngumu, lakini ni kufundisha nidhamu na utii. Saa 10 alfajiri, kabla majogoo hajatoka kuwika, wanafunzi wote waamka kupiga deki sakafu mpaka iwe safi. Kifungua kinywa chao ni uji wa baridi ile mbaya, huku wanafunzi wakiwa na ratiba ya mazoezi kana kwamba wapo jeshini. Ni swala la kawaida kabisa wanafunzi kukimbia umbali mrefu, tena wakiwa na magogo mgongoni, tena ni mazito wameyabeba. Kuna wakati mmoja Jayden akashindwa kubeba gogo. Sergeant Stone akaanza kumdhalilisha mbele wenzake. Anamwambia ni takataka tu, hawezi kuwa mtu wa maana ndani ya jamii yoyote ile. Jayden anaanza kulia sana, anamkumbuka mamake, lakini pia chakula cha nyumbani na hata kile chakula ambacho alikuwa anakichukia akiwa nyumbani. Kwa sasa akaanza kukiona ni lulu, kwani chakula cha shuleni ni kile ambacho kinaandaliwa na wanajeshi na sio mama tena. Jayden akapata rafiki hapa shuleni ambaye anaitwa Leo. Leo ambaye mara kadhaa amekuwa akitamani kukimbia lakini amekuwa anashindwa. Basi wanashirikiana pamoja na wanapanga kutoroka usiku wa manane, muda ambao watu watakuwa wamepumzika. Jayden na Leo wanajikuta wapo katika movie ya Prison Break. Wanasuka mpango wa kutoroka shule ili kukimbia hizi hapa shida ambazo wanazipata katika hii hapa shule. Wanakubaliana na kuanza safari yao. Wanatambaa kwenye matope na kuvuka senyenge. Wanajipa moyo kwamba wamefanikiwa, lakini ghafla taa kubwa ambayo inaitwa spotlight inayomulika. Da maskini ya Mungu anakamatwa na Sergeant Stone. Hey, kumbe Sergeant Stone muda wote alikuwa anatazama kupitia CCTV kamera. Mipango yao yote ilikuwa inaonekana kwenye kamera bila hata wao kujua kwamba kamera zinawatazama. Sergeant Stone akawapiga bonge la adhabu. Na kwa utaratibu wa shule za kijeshi, kosa la kutoroka shule linaitwa solitary confinement. Yaani unafungiwa sehemu peke yako. Yaani unafungiwa sehemu peke yako na upweke unakuwa ndio usaibu wako mkubwa. Bwana mdogo Jayden akafungiwa katika chumba chenye giza. Hakuna simu, hakuna rafiki, ni yeye na mawazo yake tu. Mwanzoni kabisa dogo akajikuta sugu akidhania kwamba adhabu hiyo hapo ni rahisi sana, lakini kadri ambavyo siku zilikuwa zinaenda, dogo Jayden akaanza kuelewa somo. Anajifunza nidhamu na utii, na adhabu hii hapo inambadilisha kabisa dogo. Ajabu ni kwamba Jayden anakuwa mwanafunzi wa kwanza kabisa kuamka, anawasaidia wenzake kazi na anakuwa mtu mwenye upendo na huruma kubwa kwa wenzake, na anajifunza kwamba heshima sio utumwa, bali ni kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Siku ya mahafali ama kwa Kinyakyusa naita graduation, Mamake anaduaa baada ya kukuta Jaden amebadilika kabisa. Sio yule Jaden ya kukaa na simu masaa 24, bali kwa sasa Jaden amekuwa mwanajeshi na kijana mwenye nidhamu na usafi wa hali ya juu. Muonekano wa Jaden na panki lake likawa linamshangaza sana bi mkubwa, ambaye anamuona dogo akiwa amesimama kwa ukakamavu. Jaden anakubali kuwa alikuwa na adabu mwanzo na alimuumiza sana mama yake, lakini kwa sasa amebadilika na kuwa kijana mzuri. Huyo hapa Sergeant Stone ni mwalimu wa kipekee sana. Ni mwalimu ambaye anawaandaa vijana kwenda kukutana na ulimwengu ambao hauna huruma na mtoto wa mtu hata kidogo. Sergeant Stone alikuwa ni mkali sana, na yeye ni mwanajeshi ambaye alitamani sana vijana wakuwe mstari wa mbele kwenye kuzibadilisha jamii zao. Wao vijana ni msaada kwenye familia zao, na vijana walio na nidhamu, usafi na utii. Basi Sergeant Stone akawa anamuaga Jaden na kumwambia kuwa nilikuwa mkali kwako kwa sababu ulimwengu wa nje ni mkali zaidi yangu. Jaden anarudi nyumbani akiwa kijana mwingine kabisa. Sergeant Stone pamoja na Jaden wanatuonesha kuwa nidhamu ndio funguo muhimu katika maisha. Na wapo ndo mwisho kabisa dubana letu ili hapa.